Kilichotuleta hapa, Mheshimiwa Diwani, kuna kitu kinaitwa kliniki maalum. Kliniki, unajua sisi Waswahili tunajua kliniki ni kwenda mahala hapo kapimwa vipimo vya watoto, sijui wale wajawazito na nini, au kliniki ya watu wenye magonjwa kama sukari, presha, nini. Kuna kliniki maalum. Sasa hivi serikali imeanzisha utaratibu wa kuwa na kliniki maalum za kusikiliza na kutatua kero na malalamiko ya wananchi. Inaitwa kliniki. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya vikao kama hivi, vikao kazi, lakini tunaita ni kliniki maalum ya kusikiliza na kutatua kero ama malalamiko ya wananchi. Serikali imeanzisha mfumo huu kwa maana ya kumrahisishia mwananchi mwenye shida au changamoto mbalimbali ambayo inahitaji ufumbuzi. Basi halmashauri imetengeneza utaratibu huo, kwa maana mkurugenzi ametengeneza utaratibu huo, kwa maana kwamba timu hii au kliniki hii maalum imeundwa au inawahusisha wakuu wa idara na vitengo wote, sekta zote zilizopo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Busokelo, wote wanakuwepo kwenye hiyo timu, kwa maana hiyo kliniki. Sema mimi na kero hii, tunamkabidhi kwa mtaalamu husika ili apate majawabu, sio majibu, apate majawabu yaliyo sahihi kuhusiana na kero inayomsibu. Tunaposema majawabu, manake ajibiwe kitaalamu kulingana na sekta ambayo kero yake imejikita. Ndio malengo makubwa ya kufanya vitu kama hivi. Kwa nilikuwa naomba ndugu zangu wananchi mliofika hapa kwenda kutusaidia kupeleka elimu hii. Bado tuna utaratibu wa kupita kwenye kila kata na kila kijiji kwa maana ya kupeleka elimu hii, lakini kwa kuanzia, kwa kuwa nyewe mmeshafika wananchi wa Ntaba na maeneo ya jirani, tunaomba mtufikishie elimu hii kwamba mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Busokelo ameanzisha kliniki maalum ya kusikiliza na kutatua kero au malalamiko ya watu mahala wanapoishi. Busokelo oye! Busokelo oye! Kwa hiyo tutakuwa tunafika kwenye maeneo haya siku ya Alhamisi. Leo tumekuja Jumatano kwa sababu kesho kuna shughuli ambayo imetufanya tuwahi kuja leo badala ya kesho, lakini kliniki yetu itakuwa inafanyika kila Alhamisi, sawa? Ndio tutakuwa tunafanya hii kliniki maalum.
Nafikiri tupo kwa niaba ya kata tatu. Lengo nafikiri mmesikia waliokuja wataalamu wetu hapo. Unajua mara nyingi tunakuwa madiwani tunabeba jukumu zito sana. Unakuwa mkuu wa idara, unakuwa nani mwenyewe unakuwa. Sasa leo nafikiri ni neema ambayo imetoka kwa mkurugenzi wetu ndani ya Busokelo kusema atembelee wananchi na wasikize kero zenu. Lakini kabla hapo nafikiri kwanza nitambue uwepo wa wakuu wa idara wote ndani ya Busokelo, watendaji wote kata zote, wenye vitu wangu wa vijiji na wananchi wote kwa ofisi ya mkurugenzi Busokelo imeamua kutoka ndani ya ofisi ili kuwafuata wananchi waliko. Lengo ni kwamba kila mtu atoe kero yake ya moyoni, sio toe ya mwenzio. Maana kila ambao kama umedhulumiwa, umeonewa, mfanya nini, nafikiri ndio fursa pekee hii hapa. Ukienda kwanza kupata shida ukaanza kutafuta ofisi iko wapi? Kwa hapo ofisi zote ziko hapo. Ukienda kula mna mtu. Kwa mwe huru. Na wale ambao wapo nafikiri wamesema ni kwamba kila wiki watakuwa wanafanya nini? Wanakuja. Kwa lengo sio mkutano wa hadhara, lengo ni kuja kuwasikiliza kero za nini? Za wananchi. Nafikiri msikia hata rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia alisemaje, kila mwezi asikiza kero za wananchi. Kwa hiyo sio atakuja yeye moja kwa moja, ni kwamba badala Samia kuja ni kwamba ndio amekuja yeye kwa niaba nini? Ya rais. Kwa hiyo nafikiri uwepo wetu hapa ndugu zanguni tuwe wazi. Na kama ukujiandaa leo atakeshokutwa uje kwambia na mtu mwingine ni kwamba ofisi itakuwa wazi. Kwa hiyo wataalamu wetu wapo hapa kwa kila kitengo. Kwa hiyo usiogope. Kama kuna mtu amekuonea hapo usiogope, wewe sema ndio ya moyoni na kwa majibu nafikiri hapo hapa yatapatikana hapa hapa. Kama nimeshindikana wataondoka nao watakuleta majibu. Kwa hiyo mimi nafikiri ndugu zangu ndio lengo hasa. Kwa hiyo mimi nafikiri tusichukue muda mrefu sana, tusikilize na wale shida wao mpate kuongea.